Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo imetolewa na klabu ya soka ya Simba siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji raia wa Ghana Bernard Morrison kuhusiana na kwamba kusimamishwa ndani ya uongozi na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hii ni mara baada ya dabi ya Simba na Yanga kumalizika kwa sare ya 0-0, lakini Bernard Morrison kuna mambo aliyafanya nje ya uwanja. Mara baada ya mechi kumalizika, Bernard Morrison alikumbwa na kesi ya kumchoma shabiki wa Yanga na BCBC. Sasa hiyo imewalazimu Simba Sports Club kumalizana naye mkataba, kwa sababu ukiangalia Simba siku ya leo wameweza kutoa taarifa kwa umma, taarifa hii ikisema kwamba imempumzisha hadi mwisho mchezaji Bernard Morrison, na Simba imefikia maamuzi hayo baada ya pande zote mbili kukubaliana kwa lengo la kumpa nafasi Morrison kupumzika ili kushughulikia matatizo yake binafsi. Lakini Simba imeweza kumshukuru Bernard Morrison kwa mchango wake na kipindi chote alichodumu ndani ya klabu ya soka ya Simba. Lakini pia Simba wameweza kutambua mchango ambao Bernard Morrison aliweza kufanyia klabu ya soka ya Simba kwa msimu miwili ambao amedumu ndani ya kikosi cha Simba, ambapo ndani ya kikosi cha Simba Bernard Morrison amekuwa na mafanikio kadhaa ikiwemo kucheza robo ya fainali ya michuano ya Afrika mara mbili, kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara moja, ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam mara moja na ubingwa wa kombe la Mapinduzi mara moja. Kwa hiyo kwa upande mwingine uongozi wa Simba umeweza kutambua mchango wake na umeweza kumshukuru mchezaji huyo ambaye alikuwa ni kipenzi cha wanasimba na kwa kujitoa kwake kuipambania klabu ya soka ya Simba. Vile vile klabu ya soka ya Simba imeweza kumpa mkono wa kwaheri na kumwambia kwamba inamtakia kila laheri Bernard Morrison katika mapumziko yake na safari yake ya soka hapo baadaye. Huo ni ujumbe mzito ambao siku ya leo umeweza kudhihirisha Simba pamoja na Bernard Morrison wameweza kumalizana kuachana kwa staili hiyo. Lakini kupitia kwa yeye mwenyewe Bernard Morrison, baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kumtimua Bernard Morrison kutokana na utomvu wa nidhamu kupitia Haji Sunday Manara ambaye kwa sasa ni afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ambaye pia alishakuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, ameweza kutoa neno kuhusiana na Bernard Morrison kusajiliwa na moja ya timu kubwa barani Afrika. Cha kwanza, Manara ameweza kuiposti picha ya Super BM3 akiwaaga wanamsimbazi, kisha kwa chini Manara akaandika hivi: kila laheri huko uendako, akimaanisha kwamba anajua tayari ameshapata timu anayokwenda kuichezea. Kisha Manara kwa chini akaandika hivi: kwa taarifa nilizopata mida hii najulishwa unaelekea klabu kubwa barani Afrika. Sijajua ni timu gani, ila najua ni klabu ya kisawasawa ndani ya kontinent hili kubwa, akimaanisha kwamba anaamini kwamba amepata timu kubwa barani Afrika kwa sababu continental ni bara. Kwa hiyo anaamini kwamba Bernard Morrison amepata timu kubwa katika bara hili la Afrika. Kisha Manara akaendelea kuandika hivi: lecture Bernard Morrison, inshallah utapata university ya kweli soon, akimaanisha kwamba mwalimu mkufunzi wa kufundisha chuo Bernard Morrison atapata chuo kizuri siku za karibuni. Kisha kwa chini Manara akaendelea kusema hivi: ila chonde chonde huko uendako, tabia tumia za Hersi Said, akimaanisha kwamba huko anapoenda katika klabu ya soka Yanga tabia atumie za Engineer Hersi Said, busara tumia za Senzo Mbatha, akimaanisha kwamba busara zake Morrison atumie za Senzo Mbatha ambaye ndiyo CEO wa klabu ya soka ya Yanga kwa sasa. Kisha kwa chini akaandika hivi: na maarifa atumie Abugati, akimaanisha kwamba Morrison maarifa atumie Haji Sunday Manara. Kisha kwa chini akaandika hivi: zako mwenyewe ziache ulipotoka, akimaanisha kwamba akili za Bernard Morrison kwa sababu Manara anazijua basi aziache huko alipotoka. Sasa mara baada ya Manara kumkaribisha Bernard Morrison katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club, huyu anaitwa Jerry Mwarwa ameandika hivi: sisi mashabiki wa Simba tunamtakia kila laheri kozi, alitupa furaha kuanzia kwenye kesi hadi uwanjani, sasa sio mahitaji ya benchi la ufundi, so nao uto mtumieni, sisi tushavuka huko, kaitimu kwetu, nao atakuja kuwapa alichojifunza chuoni. Lakini Fatma Ismail GSM anaandika hivi: kwa hapa leo acha nipite tu. Yeye huyu hajaweza kucomment. Sasa wewe kama ni mdau, nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako. Je, Yanga kumsajili Bernard Morrison watakuwa wamefanya la maana ama wamekosea? Nenda eneo la comment ka comment, kwa sababu tayari Manara ashamkaribisha hivyo Bernard Morrison katika klabu ya soka Yanga. Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.